Jua lilikuwa katikati kabisa likiangazia maji tulivu ya Ziwa Victoria wakati Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipowasili bandarini Mwanza Kaskazini. Akikanyaga ardhini kwa hatua za kujiamini, macho yake yaliangaza maeneo mbalimbali ya bandari hiyo, akibeba dhamira ya kuona maendeleo ya mradi wa upanuzi wa bandari hiyo. Wananchi na wafanyakazi wa bandari walikuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini taswira ya vifaa vya ujenzi na maboresho yaliyoanza ilidhihirisha kuwa kazi ilikuwa bado inaendelea. Waziri Mbarawa alisimama mbele ya viongozi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, kampuni ya meli Tanzania TASHICO, mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA na mkandarasi anayetekeleza mradi huo, huku akionekana mwenye tabasamu la kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo, lakini hakuacha kutoa maagizo yaliyojaa msisitizo.
Leo tupo Mwanza ambapo tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa gati hii Mwanza North. Tulikuja hapa kama miezi mitatu iliyopita, hali haikuwa hivi. Leo hali imeanza kubadilika sana, sababu tumeona tayari eneo la bandari la gati limeanza kujengwa, jengo la abiria limeanza kujengwa, na tumeambiwa pale jengo la abiria baada ya kama mwezi miwili hivi itakuwa structure yote itakuwa imekamilika. Hatua itakayofuata ni umaliziaji, yani finishing. Na hapa hapa tumepata taarifa kwamba baada ya mwezi kama mmoja na nusu, na hii vile vile ama miwili mitatu, miezi miwili tuseme mitatu kwa imekamilika, kwa sababu component zote zinazotumika kwa ajili ya ujenzi wa gati hii caisson ziko hapo zimeshatengenezwa. Sasa ni kuzitoa pale na kuziingiza kwenye maji, ambao hiyo sio kazi kubwa sana, kwa vile kazi ya miundombinu hii tayari imekamilika. Lakini kazi moja ya msingi ambayo vile vile ni muhimu kwenye bandari yoyote kufanya kazi kwa ufanisi sana ni pamoja na kuweka maboya kwa ajili ya kuongezea chombo, na kuna maeneo mawili ambayo tayari wataalamu hapa captain ameniambia tayari wako tayari kuja kuweka maboya ili tuhakikishe kwamba wakati gati hii inapomalizika meli yetu MV Mwanza hapa kazi tu iweze kufanya kazi kama ilivyopangwa bila kupata athari yoyote. Na mradi huu kama alivyosema wataalamu na gharimu takriban bilioni 18 ambao mkandarasi amesha kulipwa na hakuna malalamiko yoyote. Na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba kila mkandarasi anapotoa certificate tunamlipa kwa wakati ili kazi hii imalizike kwa wakati, hatimaye meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakapokamilika iweze kufunga gati hapa kwenye bandari ya Mwanza North. Lakini ujenzi wa gati huu unaendana na gati nyingine mbili kule Bukoba, kwa sababu meli yetu itatoka hapa Mwanza kuelekea Bukoba kwenda na kurudi. Kwa vile ukifanya ujenzi wa hapa vile vile na uboreshe ujenzi wa Mwanza wa gati kule maeneo ya Bukoba, ambayo gati ya Kimondo nimepata taarifa imemalizika, na ile gati ya pale Bukoba nayo imefikia 84%. Kwa vile napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wafanyakazi wote wa TPA kwa kazi kubwa wanayoifanya na mzuri ya kusimamia ujenzi wa miundombinu hii. Maelekezo yangu, serikali tunatumia hela nyingi, tunawekeza hapa bilioni 18. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kila tunalolifanya hapa tunalifanya kwa uadilifu mkubwa, tunaangalia thamani na tunaangalia quality ya kazi inayofanyika. Ni muhimu sana kwa sababu ikiwa tunajenga hizo caisson zenyewe na haziko kwenye viwango vinavyokubalika, baada ya muda wakati hii haitofanya kazi kama inavyopaswa kufanya kazi. Kwa vile ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunamsimamia mkandarasi anafanya kazi kama mkataba ulivyosema. Ninaamini kwenye design lifespan ya gati hii pengine ni miaka 50 ama 60. Kwa vile lazima gati hii iweze kufanya kazi kwa kipindi ambacho kimetarajiwa. Ninaomba sana serikali ya mkoa pamoja na serikali ya wilaya muendelee kuja kusimamia mradi huu, kwa sababu mradi huu uko hapa kwenu na nyinyi ndio mmepewa jukumu la kusimamia miradi hii day to day, on day to day basis. Kwa vile mimi nashukuru sana, endeleeni kufanya wajibu wenu, na sisi kama serikali tutakuwa tunakuja, lakini na tuhakikisha kwamba mkandarasi tunamlipa fedha yake kwa wakati bila machelewesho, ili mradi huu usiweze kuchelewa.
Mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 18 unahusisha upanuzi wa gati kutoka mita 98 hadi mita 115 pamoja na ujenzi wa jengo la kisasa la ghorofa kwa abiria, kama anavyofafanua Mhandisi Juma Kijavara ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu wa TPA, ambaye alitoa maelezo ya kina kuhusu maendeleo ya mradi.
Sisi tunakwenda na target yetu ile ya hadi mwezi Machi meli iweze kufunga. Ndio maana tukaipa kipaumbele hapa kupaongeza kutokana na urefu wa meli ilivyo. Kwa hiyo baada ya kuongeza sasa ndio tutapanga zile caisson. Zikishapangwa maana yake ikifungwa hata matairi, maana yake meli inaweza ikaenda ikaegemea zile caisson na hii gati iliyokuwepo awali ikaweza kuwa accommodated. Lakini kwa kuwa sasa meli imesogea hadi mwezi Mei, kwa hiyo kutakuwa na improvement kubwa wakati huo itakapokuwa inakuja kufunga, kwa sababu na sisi tutakuwa mradi tumeubakisha kama bado mwezi kukamilika. Kwa hiyo tunatarajia hapa mpaka mwezi Mei patakuwa karibu pana 90% ya kazi ambayo imefanyika.
Huku akiwa katika harakati zake za kutathmini maendeleo, Waziri Mbarawa alielekea katika wilaya ya Ilemela ambapo kituo cha kikanda cha kuratibu utafutaji na uokoaji majini kinajengwa chini ya uratibu wa Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa ushirikiano wa Tanzania na Uganda. Waziri alisimama mbele ya timu ya mafundi na wasimamizi wa mradi huo akitoa pongezi na maelekezo.
Resources ipatikana, lazima tuwe na rescue equipment hapa penyewe Mwanza kwa ajili ya ziwa hili, ziwa Tanganyika pia na Dar es Salaam. Hiyo ni muhimu sana. Boti tunazotununua tusinunue boti ambazo zina knots au maili 10 kwa saa, haitosaidia sana, sababu mtu amezama pahala penye kilomita pengine kutoka hapa kilomita 100, ukiwa na boti inayokwenda kilomita 10 kwa saa utachukia masaa, it's too late. Ndio kazi moja ya TASAC hiyo. Naamini mmeanza hapo, endeleeni kufanya. Naamini kwa mbele tutaenda vizuri, kwamba tufikirie na sisi kupata equipment ambazo bora zaidi itatusaidia zaidi kwenye uokoaji, sio hapa tu, hata kule kwenye Indian Ocean, Dar es Salaam pale Tanganyika hapa na Lake Nyasa na maeneo mengine. Sometimes kesi nyingine tunachelewa kuwasaidia watu kwa sababu ya equipment ambazo haziko vizuri. Serikali imetupa hilo jukumu, tuendelee kulifanya, tuhakikishe tunaipanga zaidi. Mimi nimefurahi kwamba hapa sasa mmeanza kituo kizuri, mmeweka equipment kwenye maji ambazo zinawapa hizo signal, mnajenga minara kwenye visiwa vyote. Hii ni hatua mzuri, nawapongeza sana.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, Hamid Mbegu, naye aliongeza kuwa manunuzi ya boti tatu ikiwemo moja ya matibabu yapo katika hatua za mwisho kukamilika.
Na kwa kuanzia mwaka huu wa fedha kwenye bajeti yetu ya TASAC tumenunua boti, tunanunua boti mbili, na mwaka huu bajeti mpya tunaiweka sasa tunanunua boti tatu. Lakini kia tukilifanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambayo umekuwa ukitupa mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani katika mpaka mwaka wa fedha ujao ukisha itakuwa na boti tano, na gradually tunaendelea kununua na tutazingatia viwango ambavyo umeelekeza hapa. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maelekezo yako na tutazingatia.
Ziara hiyo iliisha huku Waziri Mbarawa akihimiza mshikamano na juhudi za pamoja ili kuhakikisha maboresho hayo yanakamilika kwa wakati, yakileta tija kwa wananchi wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Jua lilizidi kupanda likiwashuhudia wafanyakazi wakiendelea na harakati zao wakiwa na matumaini ya kuona mafanikio ya juhudi zao. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.